Siku moja baada ya tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC kutuma taarifa kwenye vyombo vya habari kuhusiana na gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai kukamatwa baada ya kubainika kuwa alitumia shahada gushi katika uchaguzi wa Agosti 9. Gavana huyo hii leo amevunja kimya huku akishikilia kuwa EACC inafaa kukoma kutishia viongozi kwa tuhuma za ufisadi na kutaka kuwapa viongozi waliochaguliwa huru ya kuwafanyia wananchi kazi.
Even those institutions that have been harassing governors, wakujenge polepole, but I'm not ready to be harassed. Mimi nikikosea, I will not be seeking for hideouts. Ati governor anafichana kwa miti ati kwa sababu kuna watu wanakuja kushika yeye. Mimi utanishika kama nakaa kwa kiti. Nikimbie, kwani hakuna sheria Kenya hii? Niliwitness marafiki wengine walikuwa wanakimbia mpaka wanaingia kwa ile boma ya yule mama, yule kabisa mama wa chini kabisa, ya hiding from EACC. That kind of harassment must stop. And that is the message from the Deputy President of the Republic of Kenya, Gachagua.
Akizungumza wakati wa mkutano wa amani eneo la Lokiriama, kaunti ya Turkana, Lomorukai ameitaka EACC kutowatishia magavana dhidi ya ufisadi, jambo ambalo anasema linahujumu utendakazi wa kaunti. Tayari afisa mkuu wa tume ya EACC Twalib Mbarak amempa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji ripoti kuhusiana na mashtaka yanayomwandama gavana huyo, kwani wakati wowote huenda gavana huyo akakamatwa na tume ya EACC. Na iwapo atapatikana na hatia mbele ya mahakama, atalazimika kuongoza kaunti hiyo bila kupata fursa ya kuingia ofisini mwake, kama vile ilishuhudiwa na magavana wengine kama aliyekuwa gavana wa Migori Okoth Obado, aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu, aliyekuwa gavana wa Garissa Ali Korane na gavana wa sasa wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki. Kwingineko, tume ya EACC ikiongozwa na Twalib Mbarak imefichua kuwa chini ya miaka 3 tume hiyo imeweza kurejesha mali ya umma yenye thamani ya shilingi bilioni 22.8, huku kesi zaidi ya 500 kuhusiana na ufisadi zikitamatishwa, 9 wakiwa magavana wa sasa na wale ambao walimaliza muhula yao, makatibu wakuu, maseneta, wabunge na wakurugenzi wakuu wa idara mbalimbali nchini. Abdiaziz Hashim Mwanga wa Ebru.